Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, ikiwa leo ni tarehe ya 15 mwezi wa pili mwaka 2023, Jumatano, juma la sita la mwaka A wa Kanisa. Tukiongozwa na masomo yetu ya leo, somo la kwanza inatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 8 aya ya 6 hadi 13 na aya ya 20 hadi 22. Na somo letu la Injili linatoka kitabu cha Mwinjili Marko sura ya 8 aya 22 hadi 26. Dhamira yetu kuu leo ni uwezo wa Mungu wa kuokoa. Karibuni tusikilize Injili. Wakati ule Yesu na wanafunzi wake walifika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho. Akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda. Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana, akawa mzima. Akaona vyote waziwazi. Akampeleka nyumbani kwake akisema, hata kijijini usiingie. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, katika somo la kwanza naona maisha ya utiifu ya Nuhu yaliyoonyeshwa kwa nia yake ya kutii amri ya Bwana kuhusu safina. Inawezekana pia kuwa Nuhu na kizazi chake labda hawakuwahi kuona safina mbeleni, lakini Mungu anamwambia ajenge chombo kikubwa na cha kuvukia baada ya kujaa kwa maji mengi. Na pia anapotuonyesha ishara ya njiwa, hii ni alama ya upendo wa Mungu kwetu sisi wanadamu, kwamba pamoja na dhambi tunazotenda, Mungu bado ni mwenye huruma kwetu, na daima tunahitaji kukimbilia huruma yake kila wakati. Ndugu zangu wapendwa, tunachopaswa kujifunza katika masomo yetu ya leo ni kwamba hakuna mtu kati yetu anayeweza kuwa na uwezo wake mwenyewe wa kutoa upofu tulio nao, kwani tuna upofu mkubwa hasa wa kujiingiza katika nafasi za dhambi. Hivyo kila wakati tunapaswa kumwomba Mungu atusaidie kuona ili kuepa nafasi za dhambi. Pia lazima tukubali ukweli kwamba Yesu anawapokea watu wa aina zote, hasa wenye shida mbalimbali, kama watamwendea kwa imani. Mwinjili Marko katika aya 22 anasema, kafika Bethsaida, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse kwa mkono yule kipofu na kumponya. Hapa tunachopaswa kujifunza ni kwamba mtu huyu alikuwa na hali ambayo isingewezekana kuondolewa kwa nguvu za kibinadamu, bali kwa uwezo wa Mungu pekee. Katika mazingira hayo hayo, tunapaswa kutambua kwamba hakuna kati yetu mwenye uwezo wa kufungua macho ya kiroho ya ndugu zetu. Badala yake tunapaswa kuwakabidhi mikononi mwa Mungu kwa imani, kwa njia ya ujumbe wa Injili, ili wapate kuona. Rejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 4 aya ya 5. Pia tunaona jinsi Yesu anavyotutunza na kuambatana nasi daima. Yesu anamgusa kipofu kwa mikono yake. Yesu anamshika kipofu mkono na kumchukua nje. Hapa anatufundisha kuwa katika mazingira fulani ya upofu katika maisha yetu ya kila siku, tuwe tayari kushikana mikono bila kumwacha mwenzetu hata mmoja, tukitegemea zaidi msaada wa Mungu mkombozi wa maisha yetu, na hasa katika kipindi hiki pia tuendelee kuonja nguvu yake ya kuokoa kwa kusali, kutafakari neno lake na kusaidia wenye shida. Tumsifu Yesu Kristo.
Aliyewaletea tafakari hii ni mimi Frateri Evariste Emmanuel Wahai wa Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayosoma mwaka wa kwanza wa theolojia katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, Segerea, Dar es Salaam.